Your life is your choice. Your life is your choice. Semeni hivyo. Kwa Kiswahili namna gani? Maisha yako ni chaguo lako, sio? Bwana asifiwe. Sasa kwa nanyi polepole tuweze kuona ni sehemu gani Mungu alipokupa wewe maisha yako, alikupa pia uwezo wa kuamua vile utaishi katika sayari hii. Kwa hivyo kama umwachilia mtu mwingine maisha yako, ndiye anayekuamulia maneno, unapoteza wakati wako duniani. Wakati nimekuwa na makuhani Buruburu, nimewaambia Mungu hapendi kushurutisha mtu yeyote, kwa sababu alituumba kwa mfano wake na ametupa nafasi kama binadamu kuamua tendo ambalo tunataka kutenda. Mungu ametupa two choices, tumfuate au tumkatae. Halazimishi. Kwa hivyo tunataka kuangalia mambo haya hata katika ndoa zetu, katika uhusiano wetu. Kama mmoja wetu ama kiongozi wetu analazimisha washiriki wafanye jambo fulani, basi huyo kiongozi ana pepo, kwa sababu pepo ndilo linatumika kwa watu kulazimisha wengine wafanye vile pepo linataka. We call it evil spirit. But the true spirit of God loves. Hata ikitoa mwongozo haiulazimishi. Mungu hakulazimishi umfuate, anakupa choice. Na wakati consequences, yani matokeo yanapotokea, huwa ni wewe mwenyewe umeamua. Hata kwa wana wa Israeli walipokuwa wanafanya makosa, Joshua aliwaambia siku ya leo mbingu zitakuwa my witnesses, mashahidi wangu, na leo muamue mnataka kumtumikia Mungu aliyetutoa babu zetu kutoka kwa nchi ya Misri, ama mnataka kuendelea kuabudu miungu ambao hawafai. Kwa hiyo kila mmoja, hakuna yule anaweza kufa bila uamuzi. Na ndivyo tunasema kwamba uamuzi wa kuishi ni Mungu. Mungu ametupa uamuzi wa kuishi, lakini maisha yako pia vile unavyoishi ni wewe ndivyo unayopanga vile utaishi. Mungu amekupa maisha ni yako, lakini wewe maisha utaishi ni wewe mwenyewe utaamua, si Mungu. Nataka tuone hii polepole, ndipo wengine mnielewe. Mungu ndiye amekupa maisha, sawa? Lakini jinsi unavyoishi si Mungu, ni wewe unaamua vile unataka kuishi. Nitawaelezea mambo machache katika neno la Mungu na vile kuna watu wengine ambao wanaishi na roho chafu katika maisha yao, walizaliwa na roho hiyo, hataki umpinge. Ukimpinga ama ukitoa maoni yako tofauti ni vita. Kuna wamama ambao wako kwa ndoa wanataka walazimishe mabwana zao kufanya vitu fulani. Akikuuliza shilingi 100 usipompa ni vita. Kuna mabwana pia ambao yale wanasema wamesema ndio wanataka bibi na watoto wafuate, mkipigana na yeye ni vita. Mtu ambaye anaongozwa namna hivyo ameingiliwa na pepo na labda ajui, kwa sababu pepo anaye Lazimisha watu kufanya vitu ni pepo ambalo liliingia Jezebel. Nilikuwa naambia ndugu zangu, Jezebel alikuwa mke wa Ahab, na Jezebel alianza kumwongoza mume wake Ahab kwa njia ambayo ilifanya Ahab akapoteza mwongozo. Ukiwa wewe ni mume hapa na umeoa mwanamke ambaye ako na pepo ambalo nimesema nani? Jezebel alikuwa nalo, hata ufanye nini, hakuna maendeleo utakuwa nayo kwa nyumba yako, kwa sababu atakupinga dakika zote, atakupeleka left unapotaka kwenda right. Na pia kama uko hapa mke umeolewa na mwanaume ambaye amepewa pepo ambalo Jezebel alikuwa nalo, uko na shida. Hakuna siku mtasikizana, na hilo ni pepo. Kuna watu ambao wanajificha kwa uongozi, wanasema kwa sababu ni viongozi lazima washirika wafuate. Kiongozi mzuri ni yule anayeleta mwongozo wa uongozi kwa washiriki na kutoa mwongozo na kuwaambia kwamba neno la Mungu linasema hivi, tufanye hivi. Lakini tusipofanya hivyo, kuna uwezekano shetani atatupotosha. Wachie washiriki waamue. Bwana asifiwe. Huo ndio uongozi wa Yesu Kristo. Hakuna mahali Yesu Kristo alilazimisha watu wamfuate. Na ndani ya kanisa hatulazimishi mtu tufuate, kwa sababu ulikuja kwa hiari yako kumfuata Mungu. Hauko hapa kwa sababu ya mtu mwingine, uko hapa kwa sababu uliamua ya kwamba unataka kumtumikia Mungu. Na kama ulikuja kumtumikia Mungu, hakuna mtu yeyote katika kanisa hili, including me, anaweza kulazimisha jinsi utamtumikia Mungu. Ingawa tutatoa mwongozo wa kanisa vile inafaa tufanye, lakini wewe unaweza kuamua kwenda zaidi ya mwongozo wetu ambao kanisa imepeana, kwa sababu unamtumikia Mungu. You can go beyond. Sisi tutatoa mwongozo vile Mungu anataka, lakini wewe kama unapenda Mungu wa Israeli, inafaa upite mipaka ya viongozi, ufanye mapenzi ya Mungu, kwa sababu alipokuita alikuita uweze kumfanyia kazi, sio kwa lazima, kwa upendo na kwa mapenzi yako. Kwa kama uko kwa Israeli unahisi Israeli mzigo kwako, haifai uwe hapa. Kama uko Israeli, washiriki wakienda kwa ushuhuda ama viongozi wakitangaza ushuhuda, hatukulazimisha utoke kwako uje. Sasa unaona tuko hapa ndani na wengine wako huko nje. Nimewaambia waje hapa, wamekataa. Sasa wale tuwawache vile wako, kwa sababu hawakuja hapa tuwalazimishe, ila tunaweza kuambia badala ya kutuongeza roho chafu waende nyumbani. Kuna wanafanya nini hapa sasa? Unajua, tunapowaona tuna roho zetu zinarudi nyuma. Kuna wengine ambao mkiona watu kule nje, hata roho yako inataka kwenda huko. Bwana asifiwe. So I want to request those of you who are outside, you can still go home. We allow you to go compound. Mwende nyumbani. Nyinyi watoto mko nje, nafasi iko hapa ndani kubwa. Ambia watoto waingie ama waende nyumbani. Ask them to go home ama waingie ndani. Hatutaki majaribio, tunaona itawafundisha vile ya kuepa majaribio, sio? Tunaona wamekataa. Hatutawapiga. Lakini najua vile tumesema waende nyumbani, hawezi kuwa hapa. Roho mwenyewe atawaondoa tu.
Acha karani waambie, wakikataa karani urudi hapa ndani. Tafadhalini watu mko nje, muingie ndani ama mrudi nyumbani. Hatutaki vita na nyinyi. Kuna wengine wamejificha kwa gari huko, wengine wako huko nyuma ya hata ya kanisa wanacheza mpira. Na hiyo shetani mjanja anakuleta hapa na unatoka hapa bila kitu. Bwana asifiwe. Wacha niwaulize, mnafikiri kitu gani kinawafanya hao watu hawataki kuingia ndani? Nataka tu mnisaidie kuelewa, kwa sababu nyinyi ndio mnakaa Nairobi. Mimi nakuja kukutana na nyinyi kwa ajili ya neno. Hawa watu wanakataa kuingia sababu gani? Ni Mungu anawafukuza hapa ndani? Ni nani? Mbona shetani anawafukuza? Kwa shetani yuko hapa, sio? Si shetani yuko hapa? Yes, yuko. Kwa sababu neno linasema hadi mambo mazuri yapo, pia mabaya yatapatikana. Hawa wanataka tufanye roho zetu tuhisi vibaya. Kule nje ukiwa umenunua soda, wanakula vitu na sisi tunawaona. Wewe ni nani uko hapo na unaona watu wanakula kama hutajaribiwa? Bwana asifiwe. And that's why I'm teaching. Mjue mbinu vile shetani. Unajua ningekuwa nahubiri hatungeona kitu kinaendelea. But ninatoa mafunzo yangu kwa kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 11. Waefeso 4 mstari wa 11. Labda mtu atusomee, nitazidi kuwasomea mpaka mtashika. Waefeso 4 mstari wa 11. Ndio muelewe ninafundisha mambo ya Yesu Kristo. Nani amepata tusomee? Waefeso 4 mstari wa 11.
Tutasoma katika kitabu cha Efeso mstari mdogo kuanzia 11. Nasema hivi: ndiye aliweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu. Mungu abariki maandiko. Amen. Mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu kwa ajili ya kazi za huduma, ili kwamba mwili wa Kristo upate kujengwa. Amen.
Bwana asifiwe. Ili kazi ya huduma ya Kristo ifanyike kwa ujenzi wa imani ya kanisa la Kristo. Bwana asifiwe. So kazi yangu ni kufundisha. I'm expecting watu wa Nairobi mtakuwa wahubiri na pia mtakuwa walimu. Mkienda nyumbani popote ulipo, mnapoenda kwa vijiji vyenu, mnafundisha maneno haya na mnahubiri. Sasa leo nilikuwa nataka kukutoa kwa minyororo ya mtu yeyote anayefikiria ati yeye ndio ameshika imani yako. Hiyo ndio lengo langu, ya kwamba hakuna mtu duniani, hata Pope, hata mimi, ambaye anastahili kucontrol kumwabudu Mungu, kwa sababu ibada inaendelea kwa moyo wako hata bila kuja hapa kanisani. Lakini tunakuja hapa kanisani kwa ajili ya mwili wa Kristo. Una kipawa hiki na mimi sina, mimi niko na kipawa hiki na wewe huna. Kwa ajili tunapokuja pamoja, unahudumia kanisa la Kristo kupitia kwa kipawa chako. Tumeona vipawa vitano ambavyo Kristo amesema vinatumika. Cha kwanza ni mitume, alafu cha pili ni unabii, cha tatu ni wainjilisti, cha nne ni wachungaji na cha tano ni walimu. Sasa kazi ambayo ninafanya, kuna uwezekano uwe na vipawa hivyo vyote, na kuna uwezekano uwe na kipawa kimoja, na kuna uwezekano uwe na vitatu, kuna uwezekano uwe na vinne. Unapotumika unafanya kazi ya utume. Unapotabiri unafanya kazi ya unabii. Unapohubiri kwa wengine na kuwaleta kwa Yesu Kristo, unafanya kazi ya uinjilisti. Unapowasimamisha wale wamempokea Yesu na kuwakuza kwa imani wasianguke, unakuwa mchungaji. Unapofundisha maneno yanayotatanisha maisha ya Wakristo katika ulimwengu huu ili waendelee na imani yao na wajue nafasi yao kwa imani, wewe ni mwalimu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mniruhusu nifundishe. Mko tayari? Chukua kalamu kama uko na simu yako unataka kunakili ni sawa sawa. Kama uko na karatasi na Biblia, you can mark. So I say your life is your choice. Your life is your choice. Bwana asifiwe. Your life is your choice. What does it mean? Nasikia kweli, nafika Beba. Kama ni nani? Uliharibu ukaenda, sasa unakuja polepole. Nimekataa. Bwana asifiwe. Sasa tunaangalia how is your life your choice. Mungu amekupa maisha. Kuna wakati hata wewe mwenyewe unaona Mungu alifanya kazi bure. Unajiitikia, unajiamulia, unajitangazia mabaya. Kuna wengine hapa wanasema afadhali nikufe nisione maneno haya. Hakuna mtu amekuambia, umejitangazia kifo. Badala ya kujitangazia baraka, watu wengi wanajiua kwa sababu hawajui matamshi yao yana uzito kwa maisha yao. Kabla hujaniambia kitu, inafaa wewe ujue kwamba unayotamka kwako binafsi yana uzito, na hayo hakuna mtu mwingine anaweza kuondolea isipokuwa wewe mwenyewe kuyaondoa. Na ndipo kanisa hili limepeana nafasi kwa kutubu. Labda yale maneno ambayo umepitia ndani ukatamka kwa ulimi wako mwenyewe, uyarudie na kuyaondoa na uitishe baraka badala ya laana. Amen. Kwa sababu una uwezo. Wengine wenu mmebaki maskini kwa sababu munasema mambo ambayo hayaleti furaha kwa Mungu. Mnalaumu wengine ya kwamba vitu wako navyo vingekuwa vyako. Wewe mwenyewe huamki asubuhi kufanya kazi, na wale wanaamka asubuhi unawaonea wivu. Wengine wanapofanya kazi, wewe hufanyi kazi, ni kupiga tu story. Wengine wanapokuja kanisani, unakuja kucheza dance, sijui nilipala, alafu naenda nje huko. Kama wale tumewakataza msikae nje, mrudi ndani. Unajua umekasirika, naona furaha. Nawaombea msamaha wale nimeenda kuambia wakuje. Si hawa, mimi ndio niliwatuma waje kuambia ya kwamba mmenaswa na shetani na anawadanganya huko nje ndio kuzuri, lakini kule nje ndio kubaya.
Bwana asifiwe. Ilifika wakati ambapo Joshua akiongoza wana wa Israeli ilibidi awaweke vile nimeweka hivi, na akawaambia, leo muamue, mtamtumikia Mungu wa Israeli au mtamtumikia miungu ambao baba zenu waliabudu. Na pia hapa nawaambia ya kwamba unapokuwa katika kanisa la Nairobi, ninataka kujenga Nairobi kwa mafundisho ambayo ukiyachukua dakika hii yatakusaidia ili tuweze kuonana nawe wakati tutaitwa, wakati majina yetu yataitwa, kwa sababu ni mafunzo ambayo huwezi kuyapata hivi hivi. Joshua, tunaposoma Joshua mstari wa 24, mlango wa 24 mstari wa 15. Hata hapa ninajua hata ukijifanya namna gani nitafundisha, na usipompa Mungu nafasi, usingizi utakupata. Mtu mwingine ndiye alikuwa ananiambia jana juzi nilipokuwa another workshop, ukiona mtu analala kanisani kwake ana shida. Kwa hivyo wacha afanye nini? Hapa ndio anapata. Sasa kama wewe watu wako hapa, watu zaidi ya 50, 100, unaweza kulala katikati yetu. Mbona usilale kwako na uko na bibi yako wa watu wawili? Inamaanisha umesumbua bibi yako au bibi yako amekusumbua. Kwa hivyo kama unaweza kulala hapa, tutakuruhusu ulale kwa sababu hapa unapata amani. Kwa mtu akilala kanisani, ujue mahali ametoka ana shida, hakuweza kulala, wanasumbuana na bibi yake au na bwana yake. Kwa hivyo akifika Nairobi, akifika hapa tuko wengi, na unaona mtu anaona hapa niko kwa usalama, wacha nifanye nini? Kwa hivyo saa zingine kumwamsha ni makosa, wacha tu alale amke, kwa sababu kwake halali. Amen. Hiyo ni common sense. Mbona uje kulala kanisani? It means ukiwa kanisani unasikia raha, huna wasiwasi. Lakini kwako huwezi kulala kwa sababu unaogopa unaweza kufanyiwa anything. So usingizi haikuji. Usidanganye ati uko na raha kwako kama unalala hapa. Unajua tu huna raha, uko na shida.
Basi tutasoma katika kitabu cha Joshua mlango wa 24 mstari mdogo kuanzia 15. Neno lasema hivi: lakini msipoona vyema kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kama ni miungu ile ambayo baba zenyu walitumikia ng'ambo Frati, au miungu ya Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Hiyo statement ya Joshua.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Nani anasema? Anaambia kina nani? Hawa Israeli kufikia sehemu hiyo, wengine walikuwa ni watoto, wengine walikuwa watu wakubwa, sio? Sasa alikuwa anawapa a new chance, a new lease. Meaning Joshua alijua ya kwamba wanaweza kuamua dakika hiyo na wamtumikie Mungu, au wanaweza kuamua dakika hiyo wakatae kumtumikia Mungu. Meaning ya kwamba kuna uwezo ya kwamba wewe unaweza kuachana na mambo yako ya kitambo, yawe ni mambo ya familia, yawe ni mambo ya ukoo, Yawe ni mambo ya dini yako kitambo na uanze upya. It is not too late. Meaning ya kwamba huwezi kuja hapa na kutuambia ati kwenu mlikuwa mnafanya. Wanawake mnapoolewa, mambo ya kwenu unawacha kwenu. Unaingia kwa muji wa mzee aliyekuoa na unaanza upya mambo ya pale. Amen. Unaweza kuolewa bila matiti? Simunijibu. Nyinyi wanaume, unaweza kuoa mtu ambaye hana matiti? Si ni mojawapo ya features ya kujua wewe ni bibi? Bwana asifiwe. Sasa kama mwanamke alikaa kwao miaka 18, miaka 20, anatoka kwao anakuja kwenu na anaanza kujifunza mambo ya kwenu na anachukua mambo ya kwenu, anakuwa mtaalamu hata kuliko bwana yake. Mbona wewe usije hapa kwa Israeli na ukuwe mtaalamu hapo Israeli, unaanza kutuambia nilipokuwa SDA tulikuwa nafanya hivi, ati kwetu tunafanya hivi? It means you have a choice. Unajua unafaa ufanye mambo ya Israeli, lakini umeamua tu hutafanya, unataka kufanya yale mengine. And that's what Joshua is saying, ya kwamba kweli mlitoka kule na tumekuwa tukimtumikia miungu mingine, lakini yule ambaye ametutoa kule ni Mungu wa Israeli ambaye ilikuwa ni wababu zetu, na tukapelekwa utumwani, na tulipokuwa utumwani tukafundishwa mambo ya miungu mingine, na sasa tumetoka huko, wengine wetu tuko confused. Mnaona kama mimi ninapoteza wakati, mnaona kama mimi naleta mambo mapya kwenu, kwa sababu mambo ninayosema ni tofauti na mambo ambayo nyinyi mmeyazoea. Ninataka kuwaambia kwamba kuna Mungu wa Israeli ambaye ametoa kule, sio miungu yenu hiyo, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa kuwaonyesha ukweli, na akawaambia kwamba sasa leo ni leo, tuamue, na nyinyi mkikataa, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hiyo nyinyi ambao mko kwa Israeli na mko na double standards, mnajijua, mumeamua tu hamtaki kutumikia Mungu wa Israeli ilivyo. Na hata baada ya Mungu kuwaonyesha kwa mlima Sinai, maji yakatoka, mkabeba matawi, mkaja nayo, mkapona, mkafanya mambo mbalimbali. Kwa sababu Mungu akiamua kutumikia, hata utoroke na amekuwekea mkono, atakuchagua tu mpaka ufanye kazi yake. Jona alijaribu kumtoroka Mungu. Mungu alipomtuma Ninawi, Jona akajaribu kumtoroka, akasema, Mungu, leo umeanguka mtihani, mimi Jona siendi. Na Jona akachukua anatoroka, lakini Mungu ni nani? Jona alikubali, mimi ndio mwenye makosa, mnimwage nje. Lakini baada ya watu wote kupata hasara, na Jona akajipata ako ukingoni wa Ninawi. My friends, Mungu hakuchagui kwa sababu hakuna watu wengine. Mungu akikuchagua anataka ufanye kazi yake. Kuna watu ambao Mungu alichagua kabla hawajazaliwa na akawapa mission to fulfill within the lineage of his redemption. Na kuna watu wengine ambao mumezaliwa bila plani yeyote. Hao ndio watu ambao sasa wanaambiwa chagueni. Lakini watu ambao Mungu alichagua tangu wazaliwe, hawa hawana shida. Lakini hata wanapojaribu kumfuata Mungu, saa zingine wanalemewa na Mungu anawasaidia. Na ndipo neno linasema, wateule wangu hata wakianguka mara saba, mimi nitawasimamisha na wataendelea safari. Amen. Kwa unaweza kuwa unajua mtu alianguka na anaendelea, chunga, kwa sababu Mungu amemsimamisha tena. Na kuna wengine Wanajiamulia, wanapingana na Mungu kwa sababu wameamua hawataki Mungu, wanataka kumtumikia shetani. Kwa unapokuwa hapa katika kanisa, makanisa yote, kuna wale ambao wako pale kupoteza wakati wao au to put their time iendelee, na kuna wale wako pale kwa sababu Mungu aliwachagua wawe pale. Kuna wateule na wale wamechaguliwa. Katika waliochaguliwa kuna wateule. Hata katika kanisa hili kuna wateule ambao Mungu anawategemea kwa ufalme wa Israeli kusimama. Amen. Unaweza kuwa mteule ukifanya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba kuna wale waliamua hata baada ya kuona mazuri ya Mungu waliamua hawataki. Kuna wengine mnafika hapa Nairobi, mmetoka kwa familia ambazo ni masikini. Hata Kiingereza mnajua kwa sababu watu wengine waliwasaidia kusoma. Lakini mmefika hapa Nairobi mko na kiburi. Mnaona hata bila hao mngefika. Kuna wengine hata wanawaambia wazazi wao, niambie ni pesa ngapi utumie kunisomesha nikurudishie. Kuna wengine ambao mabwana wamesomesha, si wengine mmesomesha mabibi wamewatoroka. Ama kama bibi haja kutoroka hujapitia mtihani. Kuna wanaume siku hizi, mpaka wanaume siku hizi wameogopa, hawawezi kusaidia wake zao kwa sababu ukimsomesha kidogo ajue Kiingereza ama ajue kushona huko anakuacha. Si ni kweli kuhani? Sasa wanaume nauliza nyinyi, kisirani mnataka nini? Mnasaidiwa, mnapewa mboga, mnatoroka, mnaenda wapi? Mbona mnasumbua wazee? Vichwa ngumu hii mmetoa wapi? Bwana asifiwe. Sasa hii mafunzo ni ya kusaidia kurudi la kazi yako mume ni kumpenda mke wako. Hiyo ndio Biblia inasema. Hata afanye nini, wewe chunga tu upendo wako juu yake, kwa sababu utahukumiwa kwa ajili ya upendo. Utaulizwa, ulimpenda mke wako vile ilivyokusudiwa? Hilo ndio swali utaulizwa. Na wake mtaulizwa, ulimheshimu mume wako 24/7? Swali lenu ni tofauti na letu, na ukifaulu basi sehemu zinakufanya kuwa bibi itaondolewa na utapewa mwili mwingine. Na wewe mwanaume, sehemu zinakufanya uwe mwanaume hapa zitaondolewa, utapewa mwili mwingine. Alafu mbinguni utajua huyu alikuwa bwana sana wewe uko tu, lakini wewe hakuna kitu cha kufanya kwa sababu mko na miili tofauti ya mbinguni. Unasikia kweli? Utajua huyu alikuwa bibi yako, si ndio? Alikuwa. Lakini hakuna kitu tutafanya na yeye, si atakuwa na mwili mwingine wa kiroho. Unanielewa kweli? Sasa ninajibu swali ambalo watu wanauliza, oh, kuna mwanamke alikuwa mrembo akaolewa na bwana yake akakufa kabla hajazaa, ndugu yake akamchukua, wakafanya vile wanaweza, wakakufa watu saba. Walipokuwa mbinguni katika ufufuo, wakauliza Yesu, sasa huyu bibi huko mbinguni atakuwa wa nani? Yesu akasema mbinguni hakuna kuoana huko. Lakini hakupinga utajua. Alisema utajua. Utajuaje? Utajua huyu alikuwa bibi yako huko. Utajua, lakini hana kitu utafanya yeye kitu. Kwa sababu utakuwa na yeye huko na nguo na miili tofauti. Mnanisikia kweli? So nyinyi wanaume mwache kudharau wa mama kwa kutumia mstari mmoja. Oh, Paulo alisema mama wasizungumze mbele wanaume ndani ya kanisa. Na Paulo alisema wasikae ndani ya madhabahu. Oh, umenyamaza. Labda Israeli hatuna akili sawa. Mbona nyinyi mnakaa kwa madhabahu? Mbona nyinyi wamama mnakaa kwa madhabahu? Paulo alikataa msikae kwa madhabahu. Alikataa wasizungumze mbele ya wanaume. Bwana asifiwe.
Lakini alikuwa anakataza wanawake gani? Wakati huo kanisa la Korintho, wamama na wazee walikuwa wanavaa uniform the same. Nywele wote wamewacha imeenda juu chini, nguo zote ni huwezi kujua huyu ni mwanamke na huyu ni mwanaume. Pia akasema kwa sababu ya kujua ni nani ni nani, wanaume mkate hii nywele yenu iwe fupi, tujue wewe ni mwanaume kwa ajili ya nywele. Na wanawake mpende angalau, hata kama mnajua mengi, mpende heshima kwa wazee. Na nilikuwa naambia ndugu yangu Mahora, wakati tulianza kusema women should be empowered, tulifanya vizuri sana, tukaempower mama, tukawaambia mnaweza kupata ID. Sasa unajua wamama wengine wako hapa, wazee wako nyumbani. Sio mama ndio unapeleka pesa nyumbani. Zamani ilikuwa mzee anakuja kufanya kazi na wewe, lakini leo tumekubali mama saa zingine umepata kazi na mzee hajapata. Kwa hiyo mama akae Nairobi na wewe ukae Mishako, uangalie kuku, uangalie ng'ombe. Mama akutumie kitu kidogo, kutumia mboga. Bwana asifiwe. That's empowerment. Lakini shida, wakati tulikuwa tunafundisha hawa mama wengine wakawa rika, tuliempower hao kama girl child na tukasahau kuempower vijana ambao mtakuwa mabwana zao. Sasa hao vijana mnawaoa, lakini wamewashinda na akili, kwa sababu they are empowered, wewe you are not empowered. Na utaona sisi wazee vijana sasa tunapotelea kwa mama wazee, kwa sababu hawa hawako empowered kama nyinyi. Na wasichana nao hawataki vijana nyinyi, wamepotelea kwa wazee. So you find dunia imeharibika. Wasichana ambao wanafaa nyinyi vijana mnajiita Gen Z muoe, wamewashinda na akili na muwawezi, kwa sababu hao walipewa elimu ya kutosha, nyinyi mkawache tu. Sasa nao mkikaa kwa ndoa hamuelewani. Afadhali anasema nijikalishe mwenyewe, lakini pia kujikalisha hawawezi. Sisi ambao tumeoa tunataka kufukuza wake zetu, na wale ambao wako kwa ndoa wanataka waolewe. Sasa tutaenda dunia gani? Ndio sasa unaona neno la Mungu liko hapo, litusaidie vile tunaweza kusimama katika hali. Kila mmoja wetu, wache nikuambie, kwa sababu nilikuja mapema leo, tufundishane pole pole, siendi mbio, na kwa sababu ni gumbaru ya kanisa, ukitoka hapa usikae kwa compound, uende nyumbani, tujue tu umemalizana na sisi. Swali ambalo tunataka kujibu saa hii ni kujiangalia, tujipe nafasi ya kujiangalia. Ni nani kwenu ambaye alikuwa na marafiki tangu utoto na hao marafiki bado marafiki wako, na unaamini ya kwamba utakufa na hao wakiwa marafiki? Beba mkono. Oh, ulikuwa na marafiki alafu anatoka. Wale ulikuwa nao kwa primary bado ni marafiki zako. Na ulipata wengine? Oh. Kuna wengine? Hata wewe wale ulikuwa nao primary, wale ulienda nao kwa nursery, ulipata wengine hapa? Na ukitoka hapa pia nyingine wengine nyumbani. Unaona, what am I saying? Labda mtu anafikiria nimeuliza swali la ujinga. You know, marafiki wako ambao ulianza nao, hata kama unaweza kusema huwakumbuki, kuna jinsi walikulea na kuna jinsi walikuwekea kitu kwa maisha yako, na kuna kitu ambacho wewe unatembea nacho ambacho rafiki zako wa zamani walikuwekea na mliweka nira nao, na usipochunga na uelewe ni jambo gani, na kuambia hakuna vile utabadilika, kwa sababu msingi ulipata kwa marafiki zako, huo msingi ndio unaharibu kukua kwako kama Mkristo.
Kwa hivyo itabidi wakati mmoja waambie Mungu akuondolee ile nadhiri uliweka ukiwa mtoto na marafiki zako, kwa sababu hiyo nadhiri usipoikumbuka na kuiondoa, bado itakufuata kwa maisha yako, hata kwa ndoa yako, hata kwa maisha yako. Wakati kwa wadogo tulikuwa tunadanganya wengine kwamba ati sitakuacha. Hata wengine hapo mnadanganya wengine hutaacha, na baada ukiuliza pesa ya mayai akikunyima, sema nimekuacha. Lakini umesahau ulisema hutania, lakini baadaye unaacha. Kabla hujakubaliana na kutoa nadhiri hiyo, hiyo nadhiri itakushika hata uende, itakuwa ni kama umetoka Misri, lakini mambo ya Misri bado yako ndani mwako. Yaani maneno ya rafiki yako bado yanakufunga, kwa sababu uliahidi ukadanganya msichana wenyewe. Hata nyinyi wanaume mnawadanganya hautaoa, anakuuliza hujaoa, oa, mimi sijaoa. Kama uko hapa niwekee mkono tu, umeshadanganya msichana hujaoa. Wewe umeogopa, sawa, haikuwa lazima. Lakini si mko hapa mnadanganyanga watu. Hata kuna wake za watu hapa wanadanganya wa vijana ati hawajaolewa. Oh, mimi hamjanidanganya. Ukiona matiti yako imesimama unawadanganya sija hata sina mtoto, na kumbe kuna watoto sita. Unadanganya wengine. Haya ndio nilikuja kufundisha. Yes. Nilikuja kufundisha kwa sababu your life is your choice. Amen.
Amen.
And your life is a journey, not a destination. That's important. Ama Waisraeli walikunywa bangi, sasa uongo hawasemi. Kuna Waisraeli waongo hapa? Eh? Sisi hapo tunaweza kusema ukweli na uongo. Kweli tunavaa kanzu namna hii. Tunaweza kusema uongo ndani ya kanzu kweli? Wamenyamaza. Kwa kunyamaza ni kusema iko hivyo. Wacha nyamaza. Ni kama mtu anaona sasa bishop, kama hiyo utaendelea hivi mimi nakuacha naenda nyumbani. Kuna mtu anafikiria. Lakini nataka kusema hivi. Joshua alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Nawe unasemaje? Unasemaje? Utamtumikia Mungu wa Israeli ama hutamtumikia? Hiari na uchaguzi ni wako. It is your duty to make a choice. Joshua hakufanya choice yake na akalazimisha Waisraeli wenzake. Hapana, alisema yeye binafsi na nyumba yake. Wakati huu ni wakati wa kila Mwisraeli kuamua anataka kumtumikia Mungu yupi. Bwana kaa hapa kama ile inaitwa na nini hapo, inaitwa na gani? Eh? Chameleon. Mungu naye anasemaje? Tuende kwa Deuteronomy chapter 30 verse 19. Deuteronomy 30 verse 19. Nani amepata? Deuteronomy 30 verse 19. Tuko kwa topic, your life is your choice. And the life is a journey, but not a destination. Okay, Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari mdogo kuanzia 19. Neno lasema hivi: leo ninaziita mbingu na nchi kama mashahidi dhidi yako kwamba nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi sasa chagueni uzima Ili wewe na watoto wako mpate kuishi, na ili upate kumpenda Bwana Mungu wako, kuisikiliza sauti yake na kuambatana naye, kwa kuwa Bwana ndiye uzima wako na atakupa wingi wa siku ili upate kuishi katika nchi aliyoapa kuwapa baba zako Abrahamu, Isaki na Yakobo. Mungu abariki andiko.
Ehe. Ni nani huyo anasema? Ni nani? Ni Mungu, sio? Mungu anasema anataka kubariki na amekupa wewe nafasi ya kuamua. Let me go through slowly so that I can raise the point I want to raise. Verse 19. Leo ninaziita mbingu na nchi kama mashahidi dhidi yako kwamba nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi sasa chagueni uzima ili wewe na watoto wako mpate kuishi. Bwana asifiwe. Ili wewe na watoto wako mpate kufanya nini? Kuishi. Huyu ni Mungu anasema, hakulazimisha, amekupa choice na amesema mbingu zitakuwa mashahidi wa kusikia majibu yako. So unapoamua, mbingu zinatoa ushahidi, na mbingu zinapotoa ushahidi, Mungu anakuachia uamue, na yeye anasema amekushauri tu uchague uzima, ndio wewe na watoto wako mpate kufanya nini? Kuishi. Na amesema leo ameweka mbele yenu vitu vinne: life and death, baraka na laana. So ukichagua life, you don't die. Ukichagua baraka, you don't get cursed. Sasa sisi Waisraeli ni vizuri tuchague baraka na nini? Na uzima, kwa sababu tusipochagua uzima na baraka, bila shaka tutakuwa kwa kikundi cha mauti na laana. Bwana asifiwe. Hiyo ni choice ya Mungu, amekupa wewe, haja kulazimisha. Kwa hiyo mimi sina mamlaka ya kulazimisha, ninakuambia yale Mungu alisema, na Mungu hakulazimishi. Mungu amekupa choice uamue, unataka kubaraka ama unataka laana, unataka kuishi ama unataka kufa. He is not controlling anyone. I began by saying, anybody who is controlling you has a Jezebel spirit and it does not come from God. Mtu aliyeumba wewe na aliyeumba mwingine hakukupa mamlaka ya kucontrol mwingine unless it's an evil spirit inakuambia ucontrol wengine. You have no right to control your wife and your wife has no right to control you. Mnajadiliana maneno, kila mtu aamue ile Mungu amezungumza na yeye. Huwezi kwenda kwa ndoa ndio bwana yako akontrol, hapana. Lakini ikishindikana, Biblia inasema afadhali wewe mwanaume ujifiche ndani ya dari kuliko kukaa na mwanamke.